Asante, asante, asante.
Na nilitamani kusikia vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu enzi za uhai wake na jinsi ambavyo labda mlikuwa ukaribu wenu ulikuwa unasababishwa na nini.
Mheshimiwa, tunafahamiana katika njia mbili. Kwanza ni mzee wangu kwa sababu amecheza Young Africans miaka ile 70, akiwa kizazi cha pili baada ya cha baba yangu. Na alikuwa ni mpenzi wangu sana kwa sababu nilikuwa baada ya kusikia taarifa yake nikaingia kwenye WhatsApp nikakuta amenitumia message kama wiki 3 mfululizo, na alikuwa anataka kukutana na mimi. Sasa bahati mbaya ilikuwa tunamaliza tunadhani Ramadhani au Idi, akawa nimeshindwa hatukuweza kuonana, sijui kulikuwa na kitu gani, lakini ilitokea kwamba hatukuweza kukutana, labda kutokana na changamoto za hapa na pale. Lakini namkumbuka zaidi licha kwamba ni msanii, lakini sisi tunamkumbuka kama mchezaji wa Young Africans. Wengi wameandika alikuwa anacheza Yanga, lakini kiukweli alikuwa anacheza Yanga kama halfback 4. Inazungumzwa tu amecheza Yanga. Yanga nafasi gani? Midfield, mshambuliaji alikuwa ni beki namba 4. Na alikuwa mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana. Nadhani kizazi chake ndio kama kumpokea kina Athman Juma Chama Jogoo na Isaac Hassan Chuku. Amecheza kina Rashididi Chama, Shaban Katwila, Ahmed Omari, ndio hiyo timu yake. Na alikuwa wana ofisi yao wakati anaanza sanaa, yeye na marehemu Rasuli Idinde. Rasuli Idinde naye alikuwa mwigizaji, lakini alikuwa kiongozi wa Young Africans mkubwa tu. Nakumbuka miaka ile mimi bado mvulana mdogo, wakawa wananiingiza sana kwenye sanaa, yeye marehemu na Rasuli Idinde. Pale ofisi yao ilikuwa shule ya msingi Lumumba, walikuwa na ofisi chini pale, wale wakongwe wenzangu watajua, ndio ilikuwa kama ndio sehemu kuu ya kumkuta marehemu Kambi na marehemu Rasuli Ndee. Aliniita siku moja akabwana, nataka uingize kwenye kuigiza. Nikamwambia sasa mimi mtu wa real siwezi kukaa mbele ya kamera wakanilazimisha we, ndio hivyo tena. Sikuwa nimejaliwa kucheza filamu, lakini nakumbuka marehemu miaka 2000 mwanzoni aliniingiza sana na alikuwa akinipenda sana, mara kwa mara akinipigia kutaka kuongea hili na ile, lakini kubwa ni mwana Yanga halisi, kwa kupenda sana Yanga. Mechi za Yanga wakati nilipokuwa msemaji mara nyingi ananiambia bwana nataka kwenda mpirani, basi namuelekeza wapi akachukue complimentary ya kwenda. Ni mwana Yanga kweli kweli tena, alikuwa akiumwa na Yanga yake, lakini sanaa imepata pigo, tuwape pole wote, lakini kubwa familia ndio na deserve pole zaidi, kwa sababu msiba umewagusa wao zaidi kuliko sisi wote tuliokuwa hapa, mkewe, watoto, ndugu, jamaa, majirani na marafiki. Kwa hiyo sisi watu wa Kariakoo tumempoteza mwenzetu kwa sababu ni kaka yetu, ni mwenzetu, rafiki, lakini na ni kiongozi wetu, kwa maana mshauri wetu. Hakuna la kusema zaidi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mheshimiwa Diwani wa Kariakoo, kama ulibahatika kuzitazama baadhi ya tamthilia alizoigiza na filamu alizocheza, wewe ulikuwa ukipenda ukimwona kwenye character ya namna gani?
Anapokuwa mtu mzima, ana familia, ana mke na watoto, changamoto zile za watoto katika familia. Kuna tamthilia moja au nadhani movie alicheza vizuri sana, aliigiza kama baba wa msichana mrembo, lakini alikuwa akifuatwa fuatwa sana na wanaume, lakini zile nasaha zake, utulivu wake katika kuongea, na hiyo ndio character nilikuwa nikiipenda sana akiwa kama baba kwenye familia. Mara nyingi alikuwa akipewa hizo characters na alikuwa anazitendea haki.
Unadhani wasanii ambao wapo kwenye kiwanda cha movie hapa nchini Tanzania kuna kitu cha kukichukua na kuishi nacho kwenye Bongo Movie ili kuweza kuendelea kupiga hatua? Kwa sababu yeye tulimuona mwanzo, tukamuona kati na tukamuona hapa ambapo wasanii chipukizi pia wanatokezea, na yeye anapia kwenye tamthilia mbalimbali na anapia kwenye movie mbalimbali.
Yako mengi, lakini kubwa ni kwanza uadilifu wake. Husikii kashfa kashfa, pamoja kwamba alikuwa mtu maarufu. Tena yeye amepata maarufu sio kwenye sanaa tu, hao wengi wamepata maarufu kutokana na kitu kimoja tu. Yeye kapata maarufu kaanzia kwenye mpira, lakini ule umaarufu haukumvaa. Low key, anaishi maisha yake ya kawaida, anajitunza. Rika lake ni kubwa, miaka 70. Kwa hiyo miaka 70 sio miaka midogo. Lakini ukimwangalia hivyo nadhani labda ana miaka 50, 60, kwa sababu amejitunza, na kwa sababu ni mtu wa mazoezi, alizingatia mazoezi. Lakini kama unavyojua kifo hakichagui aina ya maisha uliyoishi, ni vile ahadi ya Mungu ikiwa imeandikwa basi wewe utakwenda tu. Wana mengi ya kujifunza, ucheshi, pole, mtu muungwana, yani gentleman. Huwa hajavaa maarufu. Unajua siku hizi kuna mtu akipata umaarufu kidogo tu tayari makwapa yako juu, ajiona yeye ndio yeye, lakini yeye pamoja na umaarufu mkubwa alionao, kitu cha kujifunza sana.
Msiba huu unatufundisha nini sisi tuliobaki kwenye dunia hii?
Tuishi kwa upendo, tuishi kwa furaha, tujue tu dunia hii tunapita. Hii dunia ni fupi sana. Maisha yetu halisi, real life ya mwanadamu yako ardhini. Haya mengine ni maisha ya kuigiza igiza, lakini real life iko chini. Na ili ukae kwa amani kule chini, kwa mujibu wa imani zetu zote mbili, tenda wema duniani, tusimsahau Mungu. Tusimsahau Mungu, tukumbuke kuna Mungu, tukae na wenzetu vizuri, tusifanyiane ubaya, majungu, mafitna, kuchukiana bila sababu, haijalishi kwa sababu, yaani haipendezi, kwa sababu mwisho wa siku wewe, mimi, yule mwingine yeyote yule utakwenda ardhini.
Tumalize na hili. Kama marehemu Hashim Kambi kwenye kiwanda cha movie angekuwa ni mchezaji wa mpira kwenye ligi ya NBC, unadhani angekuwa anafananishwa na mchezaji gani kwa jinsi ambavyo kahudumu na mpaka umauti wake?
Sasa wewe ndio maana sasa nyinyi Madam Rita wakati mwingine anaongea maneno alafu mnaanza kumshambulia. Sitaki nikwambie wewe ndugu yangu. Lakini sasa hilo swali nimfananisha nani? Hashim Kambi was the best player. Anaweza kucheza hii hao wachezaji wanaocheza sasa hivi. Mimi nimemuona nikiwa mdogo sana. Siwezi kuongopa kwamba nimemfaidi. Lakini nimemuona mdogo mdogo sana. Kumbukumbu sahihi za style yake ya uchezaji kwa umri wangu mimi siwezi kuwa nazo. Na wakati ule hakuwa na TV, sitaki kusema uongo.
Yaani mimi swali langu lilikuwa linalenga kwamba kuhudumu kwake kwenye filamu kwa ubora, kujitunza bila skendo, anaweza kufananishwa na mchezaji gani kwenye ligi ya NBC?
Wachezaji wa mpira unajua sio watu wa skendo. Lazima tuwe wa kweli. Ni mmoja mmoja inatokea, lakini kwa ujumla huwezi kuweka wachezaji mpira watu wa skendo. Watu wa skendo ni kwenye kiwanda cha film, ni kwenye kiwanda cha uigizaji. Mpira mambo ya skendo skendo sio sana, inatokea mmoja mmoja anafanya, lakini sio watu wa skendo. Inatokea. Yaani unaweza ukaamua tu, yule fulani mtu wa skendo, skendo yake nini? Kama vile Haji Manara kaoa, sasa skendo kuoa. Anaoa sana. Kwa hiyo kuna scandals. Mwizi, mtu mara kakurupuka hivi, mara kagombana na huyu, mara wacheza mpira sio watu wa hivyo kabisa kabisa, sio watu wa hivyo. Wako mmoja mmoja wanaweza kateleza, sio life yao. Kwa hiyo Hashim Kambi huwezi kusema tunamfanisha na yani ni mtu muungwana, gentleman. Unajua mtu ukikutana naye tu mara kwa unajua he is a gentleman. Ukutana naye tu kwamba ukimwona tu huyu ni muungwana, purely gentleman wa Kitanzania, low key, hana majidai, hana majivuno. Narudia tena, umaarufu haukumvaa kama hawa wasanii wengi hawa umewavaa umaarufu. Mzee Kambi yani ule umaarufu umekuja kwanza kuanzia kwenye mpira, kwenye sanaa. Kwa hiyo yeye kwake alikuwa anaishi maisha ya kawaida, low key, kokote yupo.
Mi naomba nitumalizie kwa swali la nje kidogo na hili jambo.
Hasija
Hili swali ni la mwisho. Jana imetrend video kwenye uwanja wa Taifa, kuna baadhi ya vitu vimetolewa pale ambavyo watu wakivihusisha hivyo vitu na imani ya kishirikina. Hii inaleta picha gani katika mpira wetu?
mambo ya ovyo ovyo, watu wajinga wajinga, wapumbavu wapumbavu wanaoamini shirki. Kwa hiyo hawa ni wana kundi lao na wana adhabu yao kwa Mungu, lakini lazima tubadilike sasa. Mpira huwezi kushinda kwa sababu ya imani za kishirikina, ni mambo ya kishamba kwa kifupi.
Asante.
Mambo ya kishamba ya ovyo ovyo. Mimi nadhani inatosha.
Asante sana mheshimiwa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.